Mapema mara baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwasili mkoani Mtwara katika uwanja wa ndege mkoani hapa, alianza ratiba yake kwa kutembelea kituo cha utafiti cha Naliendele kujionea shughuli zinavyoendelea. Baada ya hapo alitembelea katika ujenzi wa upanuzi wa geti bandari ya Mtwara kuona maendeleo ya ujenzi unavyoendelea.
Lakini wengine watoto wadogo under 5 hawezi kutafuna. Kwa nini wasifaidi matunda mazuri ya Tanzania?
Sasa nyie Watanzania wenzetu muwe mabalozi wazuri. Watu wako walikuwa wanasema Watanzania ukiwaajiri hawaajiriki. Kesho anaenda kwenye ngoma, kesho anaenda kwenye shughuli, alafu kazi hafanyi. Lakini nyie toka mmeingia, meneja ananiambia kampuni iliyoajiri haijapata matatizo. Endeleeni kuwa mabalozi wazuri.
Mara baada ya ukaguzi huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akakutana na wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Mapema mkuu wa mkoa wa Mtwara akaanza kwa kutoa ombi kwa Wizara ya Kilimo kuiongezea bajeti kituo cha utafiti TARI Naliendele, huku akimhakikishia Waziri Mkuu juu ya usimamizi na matumizi ya bandari ya Mtwara.
Mimi mkuu wa mkoa wa Mtwara nitatumia fursa yangu kushawishi wasafirishaji wa korosho waanze kutumia bandari ya Mtwara.
Panua bandari ya Mtwara, mameli makubwa yakitoka Uarabuni yameleta mafuta yaje Mtwara, yapakue mafuta hapa Mtwara, Lindi, Ruvuma, hata Njombe, Mbeya. Kazi mmeiona, hilo Rais Magufuli amelitekeleza.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akafafanua malengo ya serikali juu ya upanuzi wa bandari nchini.
Nimekagua bandari yetu inayopanuliwa. Tunaongeza upana wa eneo la kukaa meli, tunataka ifikie mita 300. Malengo yetu kwenye maziwa yote, kwenye bahari yetu, lazima tuhakikishe usafiri unaimarika ili kuwawezesha Watanzania mmoja mmoja kufanya biashara na mataifa ya nje.
Ndipo Waziri Mkuu akapata nafasi ya kutoa ujumbe kwa wakulima nchini.
Haya yaliyotokea mwaka huu haya ni ya muda mfupi, ya viwango vya korosho, ufuta, chai, kahawa, pamba zimeshuka bei. Kwa nini? Ni kwa sababu ya corona. Msikate tamaa.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa imekamilika hapa baada ya Waziri Mkuu kukutana na kuongea na wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Kutoka Mtwara, anaitwa John Kasembe wa Azam News.